Kwanza ningependa ni apologize kwa kukuja late, si nzuri kama rais anakuja mbele yangu, na Mheshimiwa President wangu Raila Amolo Odinga, I'm very sorry sir. Wananchi power! Wananchi ria! Wananchi ra! Wananchi tibim! Kibra tialala! Kibra tiagas! Jambo la kwanza, yule jamaa William Ruto alisema ya kwamba bedroom imekuwa moto, tunataka usaidizi, si ni hivyo? Nataka kumwambia ya kwamba bedroom ilikuwa moto ukweli, that's why Mama Ngilu alikuja juu alisikia bedroom iko moto, akuja asikie utamu ya bedroom. Wananchi power! Wananchi ria! Wananchi tibim! Wananchi tialala! Jambo la pili, mama yetu vile vile Waiguru alitoka Kirinyaga mbali sana, alisikia bedroom kuna utamu fulani, akasema naye haezi enda bila kupewa kitu. Jambo la pili, na hii bedroom yetu ilikuwa tamu sana mpaka hata gavana wetu, hata wanaume wetu walisema hii mayowe yenye iko kwa bedroom lazima sisi pia tusikii. Ilifanya gavana wetu mpendwa kutoka Machakos, Dr. Alfred Mutua, kukuja kutusaidia kusikiza jinsi ambavyo bedroom ilikuwa na mambo matamu. Nataka kuambia William Ruto ya kwamba siku zake zimeisha. Alikuja bedroom yetu akaguza mguu yetu, tulinyamaza. Akaguza magoti yetu, tukanyamaza. Akaguza mapaja yetu, tukanyamaza. Akaruka hapa akaguza kichwa, vile vile tulinyamaza. Akaguza hapa, alafu akakuja akaguza private parts yetu, tulimkojolea.
Asante.
Asanteni sana wananchi, asanteni, Mungu awabariki.